Hii project yetu cha kwanza tulianza kwa kuchukua udongo na ule udongo tuliuchanganya na mbolea. Baada ya kuchanganya ile mbolea tukaweka kwenye vitalu. Cha kwanza tulichanganya dawa pamoja na maji ambayo ndo tuliweka kwenye udongo. Hiyo dawa inaitwa Protector. Hiyo Protector kazi yake ni kuua bakteria ambao wapo kwenye udongo ambao inasaidia nyanya isiweze kunyauka. After then, baada ya mwezi mmoja nyanya zetu zikakua. Kakangu mdogo Harrison akaja akazichukua zile nyanya na akaja akazihamisha akaziweka sasa kwenye bustani yenyewe. Na kabla ya kuhamisha inabidi kwanza uchimbe mashimo, na hayo mashimo tunachimba marefu, hataki kuwa mafupi, kwa sababu mfano kama nyanya ina urefu wa futi inchi 6, inchi 4 zinabidi ziingie chini ya ardhi, alafu zile inchi zilizobaki zile ndo zinatoka zikae juu. Kwa nini tunachimba mashimo marefu? Sababu ya kwanza tunachimba mashimo marefu kwa sababu ile nyanya inabidi ipate, yani ikiwa inakuwa isije ikaanguka, ni isije ikashikisheki, yani stability. Yes. Kwa hiyo unakuta ukishachimba hivyo ndani, kwanza bidi uchanganye mbolea tena. Ile mbolea unaichanganya vizuri. Baada tena, kabla tena hujaja kufanya nyanya yetu, inabidi tena upize tena ile dawa tena Protector, ili iweze kuua wale bakteria ambao tena walikuwa tena upande wa pili huko. Kwangu mimi hapa nacho ambacho nakitarajia ni kwamba tungojee mavuno mazuri ambayo tuliyapambania sisi wenyewe.